Kuja kwenye kisukari.
Ndio.
Ugonjwa wa kisukari unasababishwa na kongosho kutokuzalisha insulin, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo kama ukigundua mapema ni rahisi kuitibu kwa sababu tutadili na kongosho iweze kuzalisha insulin mapema. Lakini changamoto inapokuwa kubwa inaanza kuleta madhara. Madhara yake ni kama macho kutokuona vizuri.
Mhm.
Lakini madhara ya pili ni tunaita miguu kupata ganzi, kuna wengine miguu unahisi kama inawaka moto au mikono, lakini kuna ambao wanaishiwa hamu ya tendo la ndoa kwa wanawake na wanaume, lakini kuna kuchoka sana, umeona?
Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo haya ni madhara ambayo yanatokana na kisukari. Lakini pia tungeweza kutibu kisukari chenyewe kwa ajili ya kwenda kufanya blood sugar level kuwa sawa pamoja na sugar metabolism ili kuregulate ile sukari kwa mapema zaidi.
Ndio.
Sasa kama mtu akichelewa, ina maana haya madhara ni lazima yampate, ina maana hapa ndo kwenye ugonjwa.
Okay.
Sijui umeelewa. Lakini kama angetibu mapema isingekuwa, yani ilikuwa ni rahisi kumtibu huyu mtu.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunaangalia tu madhara.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo sukari inatibika kwa sababu sukari ni lifestyle.
Mhm.
Sijui umeelewa?
Ndio.
Lifestyle, mtindo wako wa maisha upo vizuri, imepelekea wewe mpata changamoto ya sukari. Kwa hiyo sukari inatibika, lakini ukiiacha ikiwa muda mrefu ukawa unatumia dawa za kizungu, ina maana ni lazima utakuja kuwa ugonjwa kwa baadaye.
Okay. Mm. Ndio.
Ehe, sasa ikishakuwa ugonjwa, ganzi zikishaanza kukukaa, macho yanakuwa yanauma, macho hayaoni vizuri, sijui unapata miguu kuwaka moto, unachoka, si rahisi wewe kupona mapema. Ina maana itakuchukua muda na upate mtu ambaye ni sahihi ambaye ataweza kukutibu mpaka ukae sawa.
Ndio.
Sasa ubaya siku hizi madawa pia yamekuwa ni mengi. Kwa hiyo mtu ajue aanzie wapi aishie wapi.
Mm. Kabisa.
Hiyo pia ni changamoto.